Mzee wangu, heshima yako.
Marhaba.
Uko salama kabisa?
Niko salama salimini.
Naona sura imejawa na bashasha, ina nuru haswa.
Sana. Ina nuru babu kubwa. Mimi naitwa Bwana Abdalla Awazi Salmu, kwa jina lingine Chinga Boy, kwa jina takatifu ya makao makuu ndani ya Msimbazi. Vijana, wanachama, wapenzi wamenipa jina la Shaffih Dauda.
Bana, vijana hawa ndo wameona bana, wewe Digala unafaa jina la Shaffih Dauda.
Sababu mimi ni mchambuzi wa mpira ndani ya klabu ya Simba.
Ubobezi wako ni ndani ya klabu ya Simba tu.
Yaani kuambia wapenzi wangu na wanachama wangu, tulieni, tunataka tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, mambo yananyooka.
Bana, kwa uchache 45 ya kipindi cha kwanza, 45 ya kipindi cha pili, kuzikamilisha 90 ambazo wewe ulizishuhudia jana pale Mkwakwani, uliona kipi hasa ndani ya klabu ya Simba?
Ndani ya klabu ya Simba, kutokana na yule kocha wetu Robertinho, kwa mara ya kwanza yule amekosea kitu hiki miwili.
Robertinho amekosea vitu viwili.
Kwanza singemwanzisha nani namba 9 Boko, asingemwanzisha.
Nani mzee wangu? Nani? Hayo ni makosa ya kwanza kumwanzisha John Raphael.
Ya pili yule nani tuliomuiba uwanja wa ndege Ngoma, Ngoma angeanza, yule mtoto yule Kenya nani Mkongo yule angeanza, Fili angeanza,
Fabrice Ngoma. Yaani Wakongo wapo wengi hawakuanza.
we nani bwana
Yani Baleke.
Baleke angeanza, kimbiza hao, sababu wale vijana wanadamu nyepesi, kimbiza.
Unafikiri ni kwa nini Robertinho aliamua kuanza na Boko na sio Baleke wa Rafiki?
Huo ni ufundi wake, yeye anajua yeye.
Kwa jicho la uchambuzi.
Ehe. Lakini sisi ambaye tunajua mpira pale jana kakosea kidogo.
Kuuliza wewe mzee wangu, nakuuliza wewe kwa jicho.
Kakosea kidogo.
Yaani nakuuliza, unafikiri ni kwa nini aliamua kuanza na John Boko sio Gianni Otos Baleke?
Hiyo siri yake ndani, siwezi kujua siri yake ya kichwani mwake. Sawa. Lakini wengi uwanjani pale walisema nyumbani tu wewe, hapo unaharibu. Unawang'ang'ania tu, unapeleka tu mpaka mwisho, inakuwaje? Hapa jirekebishi kocha. Wachezaji wachezeshi wale. Wapenzi na wanachama wamenituma nipeleke jukumu kama hilo. Kwa hiyo wanaposikia wanajua kwamba kweli wanachama wamekasirika, mambo yanayofanya
Bana, licha ya kuchukua ngao ya jamii, lakini kuna mapungufu makubwa ambayo,
kuna pungufu makubwa. Hiyo ngao tumechukua kukuwa tumelazimika, kwa lazima Mwenyezi Mungu akapanga Simba lazima achukue kwa njia yoyote.
lakini sio kwamba Simba ilikuwa bora.
Mpira wa jana wale wametuzidi position Yanga.
Unakiri
Nakili. Wale wametuzidi, lakini sasa kutokana na akili ya yule kocha aliwaambia, kuna wakati fulani nilimwangalia, aliambia nyinyi, je, watu wa mbele nyinyi mnarudi nyuma, mnakaba, mnachukua mpira, mnakuondoka nao. Kwa hiyo atakapokwenda kukamata wali kule, muda unakwenda
mabadiliko aliyofanya kocha Robertinho kipindi cha pili yaliongeza kitu gani kwenye
pale. Iliongeza kwa yule nani Ngoma. Ngoma sababu Ngoma mjanja, akijua kwamba ngoma hii ngoma iko huku nyuma huku, nifanyeje? Anamwambia nani yule Silva, si mnaita Silva zile center half, niangalie mimi hapa katikati,
Silva? Ndo nani huyo? Umetuacha njia panda.
center half Shemoloni Silva, mimi namuita Silva namuita.
Ndio unamwita Silva. Ita Shemaloni watu waelewe. Watu wanajiuliza hapa tena nani kasajiliwa na Silva.
Utanisamehe hesabu mzee, tunakwenda uzeeni. Nasikia Meloni niangalie mimi nilipo. Basi anampelekea pa cup. Sasa yule anatuma ikiwa 11 apeleka 11 kule kule kule, au akipeleka namba 7 kule kule, unakuja akitoka kule kuja pale. Sasa alikuwa anakaa ana Boko, mpira unakuja bila Boko, kama ukundundukia hapa utapita hapa, Boko itapita wapi? Na sio mzee Boko sasa hivi ishakuwa mzee, sio kung'ang'aniza kukaa pale,
Kwa hiyo Boko asubiri benchi.
asubiri kidogo.
Awape nafasi vijana.
Wa vijana waendelee na mpira na kocha huyo, viongozi wanisikie ninavyozungumza, wamwelekezi kwa bwana Ngoma na acha vijana hiyo.
Umekiri wazi kwamba Yanga walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa.
Yanga alimiliki.
Unafikiri mbinu za kocha Gamondi ziliwini wapi kwenye kikosi cha Simba?
Yule kocha wetu aliahidi na sisi kwa tumetega mtego huo. Alisema je, mimi nikifungwa na Yanga narudi kwetu wapi? Brazili. Yanga wale wana akili kunifunga mimi. Hii mara tatu nataka kukunguta tena kwa jeuri yangu.
Kwa upande wa mtani, ni wachezaji gani uliona walikuwa ni wasumbufu sana na wewe?
Namba 2, namba 2, namba 3. Wale ndio Yanga wa kidogo, alhamdulillah.
Katikati hapo winga
Hamna lolote. Wala sikubabaika. Sikubabaika kabisa.
Usumbufu wa Mzize na Msonda uko.
Uko wapi? Kakutana na yule nani Malone. Watu masiala nini? Yule tumejua, hii tumelamba dume. Sidhani kwamba mwakani yule tuweze kuwa naye. Atatoroka yule.
Wewe kama unavyojiita mzee wangu ni mchambuzi. Ukipewa ukipange kile kikosi ambacho kilitakiwa kichezwe siku ya jana, ungemweka nani na nani?
Golikipa kama yule Juma Salum, nani mtoto yule? Ali Salum. 2 Kapombe, 3 Kashabalala. 4 yule mtoto mpi nani kutoka Mwanza? Kennedy. Santafu Shamaloni. 6 pale mapema ngoma.
Iko ni kikosi cha
Cha kwa umini hicho. Namba 7 pale anakwenda nani? Cold Boy. Miquissone mwenyewe. Namba 8 hapa Mzamili. Namba 9 mpe kabisa mtoto Keleke. Beleke.
Otos mwenyewe.
Otosi. Namba 10 mpe Chama mtu wa zigizaga. 11 mpe Fili moja kwa moja tumalize shughuli hiyo. Kwa shughuli tunauzia nini? Tunauzia nini?
Kwa kumbe jana shughuli ilikuwa nyepesi ndani ya dakika 90 ngao ingekuwa imeshanyanyuka.
Mimi nilikuwa nalia, nyepesi.
Ila ni basi tulikosekana kwenye benchi la ufundi.
Nifanyeje sasa?
Una namna mzee.
Sina namna, uwezo sina.
Inabidi ukubali na
Nakubalia kwa sababu kilabu hii naipenda na chama hiki nakipenda, mnyama nampenda.
Dira inakuonesha vipi kwamba huu ni mwanzo mzuri au inakupa wasiwasi kutokana na kile ulichokiona?
Sasa mimi ninachoomba, kama nazungumza hivi, kama wanasikia watakifanyia kazi, ukifanyia kazi kuniambia, kunitafuta. Shaffih Dauda, maneno nilizungumza yamebadilika. Tumekuwa na maji. Kama timu yenyewe hizi zinazokuja kutoka duniani hizi, hatari hiyo. Lazima tujirekebishe. Mimi kwenye magolikipa wala sina tabu. Sababu yule kocha yule anatisha. Huku nimenyoa mikono, saluti. Na kwenye nani huko kupanga nani mabeki huko?
Ukuta wa Eriko,
ukuta ule. Mo kafanya kazi kubwa.
Pale saluti.
Ndio maana akasema natoa siri. Sitaki mambo mengi na wala sitaki kelele. Hapo mimi msabali mo nimemwelewa.
Saluti kwake.
Gozi la ng'ombe lile likilia bo watu wote waangalia.
Hapo mzee wangu. Unawachaje wana Msimbazi?
Nawaambia wana Msimbazi tushikamane, nguvu moja, lolote tukitamka hapa asubuhi, jamani tufanye hivi wote kwa pamoja, tukubaliane tufanye ili ushindi tuchukue. Na maana kuzidishia makombe yote kama tumekubaliana tunachukua yote yote Pale pale.
Manungu pale. Manungu.
Manungu nenda kunkanga goli tenda kunkanga goli 4 atake sitaki.
Manungu.
Mimi nazungumza Shaffih Dauda.
Manungu.
Anakufa babu nini pale Manungu.
Mapema.
Mapema.
Saa 10 jioni, saa 11 na anua.
Anaanua hiyo chati. Babake.
Mapema.
Mapema. Hiyo fili akifanya hivi. Anasogezea chama za anatia zigizaga. Akitoka kwa hivi ngome na Kodi boy.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hauna baya.
Yes, asante sana. Amin.